Ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU inamhoji naibu waziri wa fedha Mwigulu Nchemba kwa tuhuma za kukiuka sheria ya gharama za uchaguzi na rushwa katika kampeni za kura za maoni za Chama cha Mapinduzi kugombea ubunge wa jimbo la Iramba Magharibi mkoani Singida. Tukio hilo limekuja siku chache baada ya wagombea watatu wanaoomba uteuzi wa Chama cha Mapinduzi kugombea jimbo hilo kugoma kuendelea na mchakato wa kura za maoni kwa madai ya kufanyiwa mizengwe na kukiukwa kwa kanuni na taratibu za uchaguzi pamoja na tuhuma za rushwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Emmanuel Michael.
Ni katika kipindi ambacho wagombea wengine wa CCM wanaendelea na kampeni za kura za maoni, baadhi ya wanaowania ubunge jimbo la Iramba Magharibi wanasitisha shughuli hiyo na kukutana na waandishi wa habari kutoa malalamiko yao juu ya tuhuma za rushwa na ukiukwaji wa kanuni na taratibu.
Barabara inatoka eneo la Mnadani pale Mtekente inaelekea Msansao, anaendelea kuichonga. Lakini mbali na hayo amekuwa akipeleka madawati.
Huyu wa PCB akawepo, yuko mpaka hivi leo tunapoongea yupo. Hata jana nakumbuka mara ya mwisho ile tulimalizia Shelui alikuwepo na ameona yote.
Mkoa ukichukua hatua mapema iwezekanavyo, sisi tutaendelea na taratibu, lakini kwa taratibu zilizowekwa kwa kanuni za uchaguzi.
Hata hivyo, siku chache baada ya malalamiko hayo, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Singida Joshua Msuya anasema wanamhoji mmoja wa wagombea wa CCM katika jimbo hilo.
Inafanya mahojiano na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni mbunge wa Iramba Magharibi na aliyekuwa naibu waziri wa fedha kwa tuhuma za kukiuka sheria ya gharama za uchaguzi na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Anasema hatua nyingine za kisheria zitafuata iwapo uchunguzi wa awali utaonesha kuthibitika kwa tuhuma hizo.
Ikithibitika kwamba uchunguzi haukuacha mashaka yoyote kwa tuhuma zilizopokelewa, basi jalada linaweza likafuata mkondo wa kupelekwa kwa DPP kwa hatua nyingine.
Amewaonya wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao kuacha kujihusisha na vitendo vya rushwa.
Watakaobainika kukiuka sheria kwa kujihusisha na vitendo vya rushwa kwa kutoa fedha, madawati, vifaa vya michezo au rushwa ya aina nyingine yoyote, tutawafuatilia kwa karibu na hatua zitachukuliwa dhidi yao.
Sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 na ile ya gharama na uchaguzi zinazuia mgombea kutoa zawadi, fedha au kitu chochote kinachoweza kumshawishi mpiga kura. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.
Mkazi wa kijiji cha Nyaka.